Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo tunaenda kuangalia kwamba haya mambo makuu matatu yatakufanya uwe na maswali mengi ambayo yatakusumbua na uanze kujihofia wewe kama kweli ni Mkristo unayepokea neema ya Mungu au ni mtu ambaye umekuja kuteseka duniani. Safari ya Wakristo wengi duniani wamejikuta wanapitia majanga, mateso, changamoto kama vile watu wa dunia tu. Mbali na kumchagua Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako ambaye ni Mungu wa dunia nzima, lakini bado maisha yako hayajawahi kuwa na furaha. Sasa swali la kujiuliza kwamba umeokoka na kwa nini mateso yanakuandama? Inawezekana ni swala ambalo linakutesa sana, na muda mwingine umeamua kuiacha njia ya wokovu, umeanza kukimbilia kwa waganga, wachawi, washirikina ili kusoma nyota, kufanya vitu vichafu na kuchukua matambiko. Lakini mimi nakuasa na ninakwambia haya mambo huenda yamekusababishia. Unachotakiwa ni kurudi kwenye misingi ya Kristo na hakika hakuna giza litakalokuweza. Sasa iko hivi, haya mambo yaepuke kwa sababu huenda ndo yanakufanya sasa uanze kujihofia kama wewe kweli ni Mkristo na Yesu anakupenda au la. Cha kwanza, kupenda dunia. Ukisoma kitabu cha Yohana wa pili sura ile ya pili, Yohana wa kwanza sura ya pili ule mstari wa 14 mpaka 15, maandiko matakatifu yanasema, mpaka ukienda mpaka mstari wa 7, maandiko matakatifu yanasema kwamba aipendaye dunia anakuwa adui wa Mungu. Kwa sababu tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima vyote havitokani na Mungu bali vyatokana na Ibilisi. Sasa watu kwa sababu ya kupenda dunia, mambo yaliyopo duniani, muda mwingine tunajikuta yanakuwa na impact ya kufungulia milango ya kishetani. Mfano, unasikiliza nyimbo za kidunia, unaangalia picha za kidunia, au unapenda kutamani mambo ya dunia. Ina maana ile unapofanya hivyo, roho yako, macho yako, masikio yako, pua yako, mdomo wako, hisia zako zinafungulia milango ya yale roho, zile roho zianze kukuingilia. Sasa wengi tunaomba lakini tunaenda kuangalia vitu vingine ambavyo si vya kimungu. Wengi tunafunga lakini tukitoka hapo tunaanza kuangalia vitu vingine visivyo vya kimungu. Sasa hiyo inamhuzunisha Roho Mtakatifu na kumfanya sasa asikusaidie kwa sababu anakuwa amekasirika. Lakini kitu cha pili ambacho huenda kinakupa doubt ya kwanza kujiuliza kwamba kwa nini nimeokoka, kwa nini mimi ni Mkristo lakini majanga hayaondoki, ni kwa sababu ya changamoto unazopitia. Mfano una ugonjwa, mfano kuna vitu haviendi, mfano muda mwingi sana unashangaa kila unachokifanya hakileti matokeo. Sasa changamoto huwa wengi zinawakatisha tamaa, zinawachosha. Lakini kuwa Mkristo sio kusema hutojaribiwa, maana maandiko yanasema ukisoma Yakobo 2 na hata ile 5 anakuambia majaribu yalikuja ili yampate mwanadamu. Lakini kila jaribu unaloliona lina mlango wa kutokea, na hakuna jaribu linaloweza kuzidi uwezo wa mwanadamu. Sasa tukijua hivyo, tutagundua kwamba Mungu amesha ruhusu majaribu ili tuyashinde, ili tupate mafuta au tupakwe mafuta. Ukisoma Zaburi ya 23 inakueleza wazi wazi kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Mungu ndo gongo langu na fimbo yangu. Ameandaa meza mbele ya watesi wangu, amenipaka mafuta na kichwa changu na kikombe changu kinafurika. Lakini pia ukiacha kuangalia hicho, kuna kitu kingine nataka ukiangalie. Ni kitu hichi kiko hivi. Ukiangalia kwenye maandiko matakatifu yameshazungumza utapitia majaribu. Lakini uzuri kwamba Mungu pia anaweza akupe option. Ukisoma kitabu cha Mithali, Mathayo sura ile ya 9, amini sura ile ya 6 mstari wa 9 mpaka 13, tunaona Mungu unaweza kumuomba kupitia ile sala ya Baba yetu akuepushe na majaribu, lakini pia akuepushe na yule mwovu. Kwa Mungu ameweka pia hiyo option. Lakini kwa majaribu unayopitia, nataka nikutoe wasiwasi. Mungu anakujua, na ukizidi kumwomba na kumwamini, ina maana Mungu atakuondoa kwenye hilo tatizo. Sasa inawezekana una changamoto hiyo na umeshaomba lakini Mungu hajakujibu. Usiache kututafuta na tutakuombea na utajibiwa hapo hapo kirahisi sana. Usiache kupiga simu, usiache kutuma message, usiache kuja madhabahuni kwa Bwana na kupa uhakika 100% Kwamba Yesu anaweza mambo yote katika yeye anayekutia nguvu. Lakini kitu cha tatu, mambo yako kuchelewa. Mambo yanapochelewa, wengi tunakata tamaa. Labda uliomba Mungu akupe kitu fulani, labda akupe ndoa, akupe watoto, akupe biashara fulani, akupe afya fulani, akuponye ugonjwa fulani. Sasa wengi tunaposubiri tukaona ni kama kitu hichi hakitokei, wengi ndipo tunaanza kuona kama Mungu hayupo na tunaanza kuquestion Ukristo wetu. Lakini hebu angalia, baba aliyekuja kuwa baba wa mataifa Ibrahim alisubiri miaka 100. Na kabla ya kushindwa kukosa uvumilivu alikuja akalala nje akamzaa Ishmael. Lakini bado Mungu hakumbariki Ishmael, bali alikuja kumbariki Isaac. Hii inatufundisha nini? Mambo ya Mungu muda mwingine yanaweza yaonekane kama yanachelewa, lakini Mungu anakuwa na mpango mzuri na mkubwa wa maisha yako. Ndio maana mbali na Ibrahim kuja kupata mtoto akiwa na miaka 1000, lakini still alimekuja kuwa ni baba wa mataifa, makabila yote. Na watu leo ambao tunaamini makabila, ina maana ni yale makabila, na kabila hilo hilo la Yuda ndio tunakuja kumuona Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikuja kuukomboa ulimwengu. Sasa hayo yote yanatujulisha nini? Yanatujulisha ni kwamba kwenye maisha tujifunze kuwa na imani. Ukisoma Luka 8:25, Mungu anakuuliza imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Yesu anawauliza wanafunzi wake. Kuna wewe usipojiuliza kwamba imani yako iko kwa nani, na ukaitafuta na ukawa tayari kusimama katika Kristo, labda utajikuta baadaye unateteleka, utaanza kukimbia kwa waganga, utaanza kutambika, utaanza kusoma nyota, utaanza kufanya vitu vya ovyo ambavyo kumbe badala ya kukutengeneza vinakubomoa, badala ya kukulinda vinakuharibu, badala ya kukuinua vinakushusha. Mungu anaweza yote. Mimi nakuombea leo dakika hii, chochote kile ambacho kilikuwa hakifanikiwi kwenye maisha yako sasa hivi kianze kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Maswali yote yaliyokuwa yanakusumbua dakika hii yawe majibu kwa jina la Yesu Kristo. Na chochote ulichokuwa unakihofia na unaanza kudoubt Ukristo wako, Roho wa Mungu dakika hii aingie ndani yako na akupe roho mpya ya maarifa, busara na hekima, na uweza na nguvu, na uweze kujua Yesu akusaidie haraka kwa jina la Yesu. I love you. God bless you. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri, lakini pia tuna maombi. Unaweza uombe, unaweza pia ututafute kwa ajili ya ushauri tukuombee. Lakini pia kitu kikubwa zaidi ya yote kabisa ni kwamba tuna madhabahu yetu Dar es Salaam. Unaweza ututafute, uungane na sisi, uhudumu na sisi, na Mungu atakupa majawabu ya maswali yako yote. Kuna watu wengi wametoa ushuhuda. Kuna watu wengi wametoa ushuhuda. Kansa zimepona. Kuna watu wengi wametoa ushuhuda. Uvimbe umepona. Watu wengi wametoa ushuhuda. Watu wengi, watu wengi, watu wengi. Watu wengi wametoa ushuhuda. Nini kimepona kingine? Presha, kisukari, madeni yamekwisha, watu wameinuliwa, ndoa zimepona. Kuna ndoa nyingi zilikuwa zimevunjika, zimepona kabisa. Lakini si hayo tu, ina maana watu wamemjua Mungu, wamempenda Mungu na Mungu anajifunua. Watu wamejazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anazungumza nao, Roho Mtakatifu anaongea nao kama mtu na rafiki. Malaika, watu wanazungumza na malaika, wanatembea nao wazi wazi. Watu wanafanya mambo makubwa, wengine wanatembea juu ya maji. Nataka nikupe uhakika rafiki yangu, popote pale ulipo, Mungu anayaweza yote. Na Yesu alisemaje labda kwenye maandiko? Haya yote naweza niyatamke useme huyu mtumishi ina maana anataka kutudanganya. Lakini Mungu akasemaje? Yesu akasema kwamba yeyote atakayeamini niliyoyafanya au kazi hizi nilizozifanya na atakayeniamini mimi pia, ina maana ataweza kufanya yote niliyoyafanya na zaidi. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kuna mengi makubwa utayaona na zaidi. Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. We love you. Thank you.